Naye atapewa. Lakini kama ukiwa mtu mwenye kujitazama, hauwezi kuvuka wala utajipigania maisha yako, kwa sababu maisha yako yako mikononi mwako. Lazima ukubali na kutii ninayokuambia. Kila njia ina sheria zake.
Taka sasa, taka sasa, umeshafika kwake.
Sasa
Taka sasa, unachotaka taka sasa, Taka siku ya saba ni leo, usisubiri kesho.
asante Baba Mtakatifu. Tuseme nini Baba? Wewe ni Mungu.
Taka sasa, taka hapa, taka hapa, taka hapa, ndio, ndio, kitake sasa hicho, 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 hicho.
Bwana Yesu kuhudhuria tangu sasa saka faida damu yako kwako Mtakatifu. Bwana, ukajifunue kwenye maisha yake Bwana, ili akuone
Rapakota masaka,
ni nani kama wewe.
rapakota babasiki,
Tazama, hapana mwingine kama wewe.
rapakataria masaka taribo,
Wewe una nguvu, wewe unaweza Bwana, hata kwa damu yako liboseka rabako
rapakota masaka, rapakotorobosa,
rabako na masaida rimasaki rake
rapopoposaka,
rimi. Mimi ndimi Bwana Mungu wako. Mwanadamu, pigana vita. Kuna vita mbele yako ambayo inakupiga wakati wa maombi yako, wakati mimi nataka nijifunue kwako, lakini kuna kitu kinakupitia katika maisha yako. Pambana na hicho kitu. Ni adui anasimama upande wako kwa ajili ya kudhoofisha imani yako. Kuwa mtu mwenye kutafakari hayo, utapata mlango wa kutokea. Usiogope. Asante Baba Mtakatifu,
karamakota ramasaka, karamakota rebasaka, karamakotorobosa, rapakorobosa.
wewe tuliye mwaminifu na wa ajabu. Masaka rabako na iliyofungwa kwenye maisha yake. Bwana Yesu, yakajeshi ya pepo wachafu piga rako maseke rebako, tunaangusha kila maisha ya mtu huyo.
Kwa jina la Yesu, mageti ya chuma, mageti ya chuma, kwa jina la Yesu, geti la chuma, napiga, napiga kwa jina la Yesu.
Ya Yesu na mazuio yaliyosimama katika maisha toka silaha zikaachie, toka za kuzimu kwa yakaachie kwa damu ya Yesu.
Ndio, Rabosa, ndio, ndio, wacheni, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napiga, ndio, achia, achia, kwa jina la Yesu, napiga, napiga kwa silaha za vita.
Kila zuio limakoseka kwa damu ya Yesu akiangusha akabadilisha
Ndio, achia, achia maisha yake, achia maisha yake. Haya, nenda, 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 kwa jina la Yesu. Tena macho, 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 rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapa pa pa pa, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, achie, achie. Huo ndio mwisho wako leo. Leo naondoka leo, leo kwa jina la Yesu. Ndio, leo kwa jina la Yesu leo. Haya nenda, haya nenda, haya nenda, haya nenda, haya nenda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka,
Moto ya Yesu.
toka
Kabale, majini, majini kwa majina.
madhabahu, madhabahu za ukoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunafungua vifungo na mikatale.
Nenda, nenda,
Toka, achilia, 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 achilia madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, kwa jina la Yesu, toka, toka, ndio.
Haya, nenda, nenda, rudi, nenda, rudi nilikotoka.
Toka rabasa rabasa rapakota rabasa.
Jina la Yesu.
Leo ndio siku yako ya mwisho.
Napitisha, pitisha moto, pitisha moto.
Leo ni mwisho, utakaa humu. Leo ni mwisho, ni mwisho, ndio ni mwisho.
Yes, Yesu Kristo.
Imetosha mlivyomtesa. Leo ni siku ya saba, leo ni saba, leo ni saba, leo ni saba, leo ni saba. Alimaliza uumbaji uliisha. Leo ni saba, alistarehe mama, alistarehe siku ya saba, alistarehe siku ya saba, alistarehe siku ya saba, alistarehe. Leo ni siku yake ya kustarehe kwake. Ndio, toka, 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 mwachilie, toka, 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 kwa jina Yesu, toka, toka, ndio leo, toka, achia nenda.
Damu ya Yesu, ndio damu ya Yesu. Nakushinda, tunakushinda. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake adui, maisha yake.
Leo ni saba, leo ni saba, leo ni saba, leo saba, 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 Siku yake ya kukombolewa. Haya, kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya. Toka, toka, ndio haya. Achia sasa, achia leo ni saba, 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 leo saba, leo ni saba, leo ya saba, leo ya kwake ya saba, saba, saba. Leo tunafungua kamba zote, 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 kata, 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 kata minyororo, kata kamba, kata kwa jina Yesu. Kwa jina la Yesu, achia. Tunakata minyororo na mageti ya chuma kwa jina la Yesu. Ndio, afunguliwe uhuru wake leo, uhuru wake leo.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ndio, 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 ndio.
Nenda zako adui. Nenda zako adui. Tesa
Siku ya saba ni leo, leo ni saba, leo ni saba, alistari, alistari saba, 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 saba.
Yesu ni Yesu ni moto.
Leo.
Haya, nenda, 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 nenda.
Piga sasa
Vilago vyako. Beba mizigo yako.
Kwa jina la Yesu.
Mwachie.
Rapato rabaseke.
Mwachie.
Rapato rabasaka.
Mwachie.
Rapapapapa.
Rapa.
Rapapapapa.
Wote mnapotumia.
Unaondoka leo.
Damu ya Yesu.
Leo unaondoka na macho.
Nenda. Nenda majini.
Hapa ni mwisho. Haya.
Nenda majini.
Haya.
Nenda.
Haya, haya, haya.
Nenda.
Toka.
Nenda majini. Nenda majini. Haya.
Tii kwa jina la Yesu.
Moto ingia ndani. Moto ingia ndani.
Tii kwa mfalme Yesu.
Katike.
Kwa mfalme.
Maagano yakatike.
Kwa mfalme leo.
Maneno yafutike.
Toka. Toka leo.
Kwa damu ya Yesu.
Tunamtenga.
Kwa damu ya Yesu.
Tunamtenga. Tunamtenga na minyororo yote. Tunamtenga na madai yote. Toka. Kwa jina, toka, toka, toka. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Toka. Tunakuchoma kwa moto wa Yesu. Tunachoma kazi zako. Tunapiga.
Rapa, pa, pa, pa. Rapa, pa, pa.
Kitababasaka.
Rika, saka.
Tababasaka tababasaka.
Rabaseki, rabaseka.
Matarabaseka.
Rika, rika,
Rapato rabasaka.
rika, kate, kate, Rapasaka, rabako, rabasaka.
Matarabasaka. Matarabasaka.
Ingia ndani.
Tunakutenganisha na maisha yako.
Toka kwa jina la Yesu.
Tunakutenganisha na mikono yako kwa jina la Yesu. Tunakutenganisha, tunakutenganisha na mikono yako kwa jina la Yesu. Tunakutenganisha, tunakutenganisha, tunakutenganisha. Haya, tunafungua kwa jina la Yesu. Tunafungua, tunafungua. Achia kwa jina la Yesu. Ndio uhuru wake sasa hivi. Haya, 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 mwende, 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 ndio, haya, mwende, haya, mwende, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maagano ya wachawi.
Moto tunachoma, choma moto, tunachoma kwa jina la Yesu, tunachoma moto kwa jina la Yesu. Rapa sata rapa, rapa sata rapa, rapa sata.
Damu ya Yesu.
Haya, mwisho wako, mwisho wako ndio huu,
Kwa damu Haya, nenda. Nenda, beba vilago vyenu.
mwisho wako ndio huu, mwisho wako ndio huu, mwisho wako ndio huu, Ni huu.
Mlicho nacho. Mumwache awekwe huru kabisa. Haya mikataba yote. Haya madai yote.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa damu ya Yesu. Toka!
kwa jina la Yesu Kristo. Mwisho wako ni huu, huu ni mwisho wako, ni mwisho wako.
Toka! Ndani ya adui. Ndani ya adui.
Usiendelee tena na imani zote, usiendelee kwa jina la Yesu, vinyago vyote, mapepo kuzimu, kazi zote za giza na uongo wote, toka kwa jina la Yesu.
Kamba. Kamba. Zuie kwa Rika kata karaba karaba saka. Rapositi ribo.
Si mali yenu, si mali yenu tena. Ndio Yesu, asante kwa pendo lako, tunakutukuza kwa miguu na mikono yako, ina mikono. Sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa upendo wako, asante kwa upendo, asante Yesu, kwa sauti, asante Yesu, nakushukuru kwa pendo lako, asante Bwana Yesu kwa pendo hili. Sasa umenifungua na.
Upendo wako ni mkuu. Kumbuka roho hii, kumbuka roho hii Baba uliyoifungua siku ya saba, Baba, iwe na matunda kwa jina lako Yesu, na uzima wako upite ndani yake Baba, na pendo lako na ushindi wako kupitia jina la Yesu.
Tunamwinua kwako. Wewe ndiwe Mungu na wake Bwana. Leta mikononi mwako ukamsaidia kushika mkono kila kila kamba Bwana na kila hali ya Bwana ukamponya kuzimu kwenye malango ya kuzimu na utumwa mbaya kwa damu ya Yesu, bali Bwana ukamfunike Bwana, ukashushe damu yako Baba na kumtoa kwenye majabali huko Bwana Yesu Mwokozi mwenye nguvu, kwa sababu umekuja leo na uzima.
Tunamwombea. Asante Baba.
Bwana, pokea uzima kutoka kwako na yale uliyokusudia katika maisha yako.
Pendo la Mungu limeshamiminwa kwako, uwe mwaminifu kumpenda na kumtumikia. Umeelewa mpendwa? Umeelewa? Usikubali kuyumbayumba, tulia mahali unapopewa malisho na penye nguvu ya kukutetea unapoendelea na safari kwenda mbinguni. Amen. Karibuni. Samahani, naomba yule mzee niliyomuita kwa ajili ya ile miguu. Mzee nilimuita kwa ajili ya miguu, karibu. Hii miguu ina sababu, kuna sababu iko kwenye hii miguu. Tumwombee kwa ajili ya hii miguu. Tuombe mbele za Bwana, funika macho. Baba, unamwona
Yesu Mwokozi, tazama tunamleta Baba
miguu yake Bwana, kila sababu,
kwa sababu unaweza Bwana,
kila sababu iliyosimama kwenye miguu hii,
kila maeneo anayopita Bwana yaliyo kinyume na elimu yako Bwana, ukamtoe,
tumekuita, tunakuita Bwana, tunakuita Mwamba, tunakuita Mwamba kwa jina la Yesu.
ukamtoe kwenye malango Bwana, kila basi
Ndio Bwana, Bwana, fungue, fungue, fungue na hizo kamba na hilo giza, fungue na hiyo dawa kwa jina la Yesu.
malango ya magereza tunayavuja, malango ya uovu tunayavunja, malango ya mikosi na mauti kwa damu ya Yesu kaka kwenye maisha yake kuanzia
Popote aliporuka, popote aliporuka, kwa jina la Yesu.
maisha ya mtu huyu, taka kamba, taka kamba ya taka kwa damu ya Yesu, taka kuanzia mpaka nyayo, kwa damu ya Yesu.
Rabosaka, rabosaka, Yesu, Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo akuweke huru kwa jina la Yesu Mwokozi.
Bwana ukasaka Baba sakitari Sikiliza mwanadamu, una vita, vita ambayo iko kwako ni vita ya ukoo, lazima usimame ushinde. Wanakutaka uwe mtu mwenye kusimama, nitakuficha.
Karamakasataramose, umeelewa? Ukoo wako upande wa uharibifu wanataka maisha yako, hawataki uwe mali ya Yesu. Kwa hiyo huo ugonjwa sio ugonjwa, ni vita vya ukoo wako, wanataka maisha yako. Ng'ang'ania kwa Yesu, wakatae. Umenielewa? Nilitaka uelewe ukoo wa upande wako, giza manake wanataka maisha yako wewe wakuangamize. Kataa kwa jina la Yesu. Ndio maana nimekuita mara ya pili. Hiyo ni nuru, sio ugonjwa. Umenielewa? Haya,
Asante
rapokotorobosaka rapapapayamasakarabo inamakosikitayamakotorobosiki rapakotoromasandayamakubu
tazama, tuko Bwana, wewe ni Mungu.
Rapakotorobosakatayamakubu.
Yesu, pitisha Yesu katika hitaji lake, mahitaji yake anayo
Jemedari, jemedari wa vita, jemedari wa vita, wewe ni mwamba, wewe ni kimbilio, ndio mwenye kufungua milango kwa jina la Yesu.
na kufungulia milango yake Baba Mtakatifu, Baba sawasawa na jinsi ya haja na kusiba Mtakatifu kajifunue kwenye maisha yake ili akuone wewe, kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda.
Bwana wa vita, katika jina la Yesu Mwokozi, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye ndio, wewe ni mwenye uwezo, mwenye nguvu, ndio akatoke mazuio, mazuio ya mikono ya watu kwa jina la Yesu.
Yesu kafungue milango iliyo kubwa, Bwana ukamtetee pande zote akapate kibali mbele zako na mbele za wanadamu, aweze kupokea kutoka kwako Bwana, kwa msaada wako Mtakatifu Bwana, kila malango yaliyofungwa Bwana yakaachie maisha yake, yakaachie kuanzia sasa, bali Bwana ukapitishe, ukapitishe ushindi ukapitishe Bwana, iwe Bwana kila mizigo iliyomwandama Bwana ikakuachie kuanzia sasa Bwana, Ukafanye wepesi katika maisha yake ili akutukuze wewe uliye hai.
Kila zuio, kila zuio, kila zuio tunalikataa likaanguke. Zuio, zuio kwa jina la Yesu, usibaki. Toka roho ya zuio, toka roho ya zuio, toka roho ya zuio, toka roho ya zuio kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kamba na mnyororo kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mkono wako jemedari wa vita, mkono wako Bwana wa kutenda Baba.
Asante Baba wakati huu. Baba, tazama tunamleta mtoto wewe msaada wake Bwana, tazama wake iko mbele zako Bwana.
Yesu, leo ni siku ya saba, Bwana wa vita hodari wa kutenda, katika jina la Yesu.
Wewe ndio unayejua kutimiza Baba.
Leo Bwana ulifungua, ulifanya, ulitenda yote, na wale wamekuja kwa imani Bwana, yale yalikufa kwa jina la Yesu, leo yanafunguliwa, leo yanaanzishwa kwa jina la Yesu.
Leo Baba ulitenda Bwana Bwana nakupa nguvu libasaka
Ndio, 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 yabadilike, yabadilike, yabadilike kwa jina la Yesu,
kila kitu kilichokwama Bwana kianguke chini.
kwa jina la Yesu. Kila kinachozunguka kwenye maisha yako Bwana leo akipige, akipige leo kinachozunguka kwenye watoto, kwenye ndoa yako, akipige Bwana.
Bwana kushinda Yesu miguu yake ianguke ng'ambo, mkono wako hodari kwa sababu ni hodari wa maisha yake Bwana, ukamshike na kumwongoza kwa sababu ni Mungu uliye hai hata milele.
Leo ni saba, leo ni siku ya saba, katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu.
Yesu.
Amen. Kuna mtu alikuja na mtoto mdogo wiki iliyopita, nikamwambia aje naye leo. Ulikuja naye huyo mtoto? Nilimwambia aje naye mzazi wake. Amekuja na huyo mtoto. Nataka nimalizie, kuna mambo nataka niombe kwenye mtandao kwa wote. Ajaja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Likitoka agizo madhabahuni, Bwana akitamka kitu kinakuhusu wewe au familia yako, unatakiwa uwe mwaminifu, usilegee. Bwana asifiwe. Si mnanielewa eh? Si mnanielewa eh? Madhabahu ndio yani inaunganishwa na mbinguni. Kinaweza kutoka kitu kidogo kikawa kikubwa, kwa sababu ya kutokutii kikaleta mambo mabaya, lakini ukiwa mtii kuna mambo mema yanafanyika. Bwana asifiwe. Kwa naomba muwe waaminifu, na unapoona kuna hali ambayo sio nzuri, usiwe mtu unaokaa nyumbani kwako. Kanisa lipo, mchungaji yupo, huduma zipo. Bwana asifiwe. Hebu tusimame. Nakwenda kuomba kwa wote na mtandaoni, tunaomba wote. Leo ni siku ya saba ya maombi ya Tanzania, tubu kwa Yesu. Bwana asifiwe. Tunaomba na watu wa mtandao wote katika jina la Yesu. Wewe utakwenda kupokea amina. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo si ya kuombea mtu mmoja mmoja, kuombea wote. Kuna mambo yanahusu familia na uzima. Bwana asifiwe. Mwenye kuumba siku ya saba alistarehe. Bwana asifiwe. Mimi naomba wewe unapokea, nisema amina kwa jina Yesu, na wewe mtandao nipokea. Ninakuja kwa ajili ya familia na uzao kwa jina la Yesu, pokea. Ninakuja kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wamama na wababa, pokea kwa jina la Yesu. Ninakuja kwa ajili ya uumbaji ambao Mungu aliumba, aliumba mtu mke, mtu mume na mke, akawabarikia. Pokea baraka ya uumbaji wa Mungu. Naomba kwa ajili ya ndoa, kwa jina la Yesu, ndoa zote, ndoa zote, ndoa zote, ndoa zote, ninaomba kwa sababu ndoa mwenye kuasisi aliumba siku ya saba na starehe. Pokea kwa jina la Yesu. Kazi, kazi na biashara, kazi na biashara aliweka Mungu, aliweka muumbaji kazi na biashara katika jina la Yesu. Leo siku ya saba, hayo kazi na biashara na zenyewe aliumba Mungu katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pia aliweka faida, amesema mimi ni Bwana Mungu wako Nikufundishaye ili kupata faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuiendea, kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Aliumba faida, aliumba faida. Ninatamka kwa habari ya faida ya biashara na kazi yako, naongea faida kama ni duka genge, nisijui mama ntilie nani, nisielewe unafanya wapi, sijui mwajiriwa wapi. Naongelea faida kwa jina la Yesu Kristo. Leo siku ya saba, haya jiandae siku ya saba katika jina la Yesu, pokea faida kwa jina la Yesu. Sasa ni zamu, ni zamu, ni zamu ya nchi ya Tanzania kutoka sasa huko katika hayo mambo, hayo mambo ambayo adui ameifunga popote kwa jina la Yesu. Haya, elekeza mikono yako juu, kama ni hapo angani panaozuiwa juu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jina la Yesu. Mimi nikisema funguliwa, unasema funguka Tanzania. Mmenielewa? Haya, tunakwenda kupafungua hapo angani penye uzuio wa dhambi na ubaya. Haya, tunakwenda kwa jina la Yesu, tunakwenda. Haya, nyosha juu, funguka Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Rudi sasa, nyosha mikono yako chini, onyesha kama ni kwenye ardhi, popote, si mlimani, waliweka chochote mlimani, maagano yote hayatendi. Twende nyosha kokote, pande zote ni magharibi, mashariki, twende nyosha milima yote, Kilimanjaro wapi, sijui Mtwana wapi, Chautinde wapi, kote milima wamezongwa, sijui wapi kwa Mkwawa kote, pande zote, twende sasa. Leo ni siku ya saba, tunaenda kutamka Tanzania, tunasema funguliwa. Nyuma Tanzania wanasema funguliwa. Haya, tunakwenda kutamkia popote kwenye ardhi na mabwawa na mito na bahari, Tanzania, Tanzania, kwa sauti, Tanzania, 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 kwa jina la Yesu, Tanzania, leo ni siku ya saba, Tanzania. Basi kwa matendo hayo makuu ambayo Mungu Baba ameendelea kutenda, Bwana asifiwe. Hebu twende kwa pamoja tumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu ambayo ametutendea kupitia jina la Yesu. Fungua kinywa chako mshukuru Baba mbinguni katika jina la Yesu kwa matendo yake makuu. Tunakubariki Mungu kwa sababu ya matendo yako makuu. Asante kwa sababu umefanya. Asante kwa sababu umefungua. Wewe umetenda Baba, hata mtandaoni Bwana, wewe umetenda Baba, tunawaunganisha tushukuru pamoja na mtandaoni Baba, na wao wa mtandaoni walioko live Baba, kwenye channel ya Yohane TV, tunawaombea na wao Baba, kwa jina la Yesu, neno lako likapite Baba, la matendo ya ajabu wakapokea sawasawa na walivyosikia na walivyoona Baba, na matendo yako Baba, na watoto wao na wake wao na waume wao kwa jina la Yesu, na uongozi na biashara, ninaombea na channel kwa jina la Yesu, ninaombea na mtandao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, sema amen. Ongeza tena kwa sauti, sema amen. Mara ya pili, sema amen. Tena mara nyingine, sema amen. Ongeza sauti, sema amen. Ongeza tena, sema amen. Ongeza tena.
Yes, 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 yes. Tembea, tembea. Yes, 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 yes. Hallelujah. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Basi kwa pendo la Mungu, acha nifunge ibada hii na niombe nifungulie na vyakula na vinywaji ili tuanze kukaa kwa ajili ya kula na kunywa katika jina la Yesu. Funika macho. Mungu Baba, umetenda wewe, mimi ni mwanadamu tu, nitabaki kuwa mwanadamu. Nimetumiwa kama ulivyotaka tu, lakini bado nahitaji tena uwezo wako na nguvu na maarifa vinavyotoka juu, hekima, niendelee kutumiwa na kutumiwa na kutumiwa na wengine wote Baba tulioshirikiana nao. Yesu ni watu, wewe ni Bwana, Roho Mtakatifu ndio mwalimu wa sisi wote. Asante kwa kunitumia, asante kwa kuwatumia na kutuongoza na ibada. Utukufu urudi kwako mbinguni juu, utukufu na heshima na mamlaka na vyote ni vya kwako mbinguni Baba, ni vya kwako. Watu wako Baba, tunaahirisha ibada hii kwa muda huu, tunafungulia vyakula, tunafungulia na vinywaji katika jina la Yesu. Lango wa kula na kunywa ni karama itokayo kwako, na vibariki kwa jina la Yesu. Wakale watu, wakanywe watu kupitia jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu, tuseme amen.